Shirika la Umeme Tanzania TANESCO huzalisha, husafirisha, huuza na kusambaza umeme nchini kote. Uzalishaji umeme hutumia maji, mafuta na gesi. Lengo kuu ni kusambaza umeme nchi nzima. TANESCO, TANESCO, tunayangaza maisha yako, tunayangaza maisha yako.
Karibu katika kipindi cha Tanesco na Maendeleo ambacho hukuelimisha na kukufahamisha kuhusu shughuli mbalimbali zinazofanywa na shirika lako la umeme nchini Tanesco. Katika kipindi cha leo tutaona jinsi shirika linavyoendelea na jitihada za kuboresha huduma ili kuhakikisha wewe mteja wetu unanufaika na huduma hii muhimu ya umeme ambayo ndio kichocheo kikubwa cha maendeleo hapa nchini. Hadi sasa zaidi ya Watanzania milioni 1.5 wanatumia huduma ya umeme.
Kwa Tanzania sasa hivi sisi kama Tanesco tuna idadi ya wateja milioni 1 karibia na nusu. Jitihada tunazozifanya kama shirika ni kuhakikisha kwamba idadi hii ya wateja inaongezeka na tunaiongeza kila mara. Ukilinganisha na Watanzania wote sasa hivi ni asilimia 24.5 au karibia 25 ya wateja ambao ya wananchi ambao wameunganishwa umeme. Lakini hawa ni wale ambao wameunganishwa umeme moja kwa moja, kwamba ni nyumba fulani ina umeme. Kwa hiyo tunapiga ile asilimia, tunaona tuko kwenye asilimia 24.5 kuelekea 25. Lakini kuna ile kwamba umeme umefika kijijini au umeme umefika kwenye nyumba fulani, lakini wale wanaofaidi kwenye ile nyumba ni zaidi ya watu watano. Hii tunasema level ya kuaccess kwamba hawa wananchi wana nafasi ya kutumia ule umeme, tunasema accessibility rate. Sasa hivi imepanda mpaka tumefikia asilimia 40, na jitihada zetu ni kwamba tunaendelea kuunganisha wateja wengi zaidi, na malengo yetu ya mwaka huu, ni kwamba tunataka tuunganishe wateja zaidi ya 250,000 itakapofikia Disemba. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini pia sisi kama shirika tuna jukumu la kuwaelimisha wateja nini umuhimu wa kutumia umeme, kwa sababu kuna maeneo mengi ambapo umeme umefika lakini wateja bado hawajajiunganisha na huduma ya umeme. Niongelee gharama za kuwa na maisha ambayo hutumii umeme na gharama ambazo mteja unaweza ukazitumia kuwa na umeme majumbani kwenye nyumba yako. Tukija kwenye maisha ya kawaida tu sasa hivi, kwa mfano wewe kama mteja ambaye huna umeme nyumbani kwako, tena hata maeneo ya mijini, tuchukulie mteja ambaye kwa kutwa nzima anatumia kipimo kimoja tu, kile kipimo cha mkaa ambacho kinapimwa kwenye kopo. Lile kopo sasa hivi ni shilingi 2000, au wengine wanaweka kwenye vimfuko vya nailoni, hii mifuko laini. Kale kamfuko ni shilingi 2000. Sasa na ni kipimo ambako kwa matumizi madogo tu ni kipimo ambacho unakitumia kwa siku moja, na mara nyingine unaweza kuweka hata viwili kwa siku. Tuchukulie tu hicho kipimo kimoja ni shilingi 2000. Kwa mwezi mzima ni vifuko 30. 30 mara mbili unaongelea 60,000. Unaongelea 2000 mara siku 30, ni lazima kila mwezi huyu mteja huyu mtu ambaye hana umeme anatumia 60,000 kwa ajili ya mkaa. Lakini hiyo ni mkaa tu. Mkaa huwezi kutumia kama taa. Kwa hiyo saa nyingine inabidi kila siku anunue kipimo kimoja cha mafuta ya taa kwa ajili ya kuwasha taa inapoingia, zinapofika saa za jioni. Kwa sababu kumbuka huyu mteja hana umeme. Kwa hiyo kile kipimo kimoja cha mafuta cha shilingi 500, tunaita kikoroboi kile cha shilingi 500, atatumia usiku mmoja shilingi 500. Sasa piga mara siku 30, huyu mteja inabidi aongeze shilingi 15,000 kwenye ile 60,000 ya mwanzo niliyosema. Hii ni nishati ya mkaa tu na mafuta ambayo mteja atatumia kama hana umeme. Lakini kuna vitu vingi huyu mteja anavikosa. Angalia huyu mteja hana redio, hapo sijaongelea swala la redio. Angalia huyu mteja hawezi kuangalia television, ni vitu ambavyo anavikosa. Angalia huyu mteja anatumia mkaa, anatumia pasi ya mkaa. Ni hatari ndani, hata nyumbani kwake ni hatari kwa sababu anatumia pasi ya mkaa. Saa yote mkaa unaweza ukachafua nguo, Unaona ile pasi sio safi kama hizi pasi za umeme tunazotumia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wateja wasio na umeme au wananchi wasio na umeme wanavikosa. Sasa hiyo ni gharama ndogo tu ambayo nimeisema. Ni lazima kila mwezi atumie 75,000 kwa kukosa tu huduma ya umeme. Kwa hiyo tunawaasa, tunawaomba wananchi ambao umeme umeshafika eneo fulani lakini hawajaunganishiwa huduma ya umeme, basi wawasiliane na ofisi zetu kwa ajili ya kuunganishiwa huduma hiyo. Na nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaotumia umeme kwa maendeleo yao. Umeme kama umeme ni chanzo cha kipato kwako wewe mwananchi au mteja wa kawaida.
Kipindi cha Tanesco na Maendeleo wiki hii kilifika hadi Magoe, eneo la Kitunda jijini Dar es Salaam, kwa lengo la kuzungumza na wananchi wa eneo hilo, ambapo Tanesco imekwisha fikisha miundombinu ya umeme na wananchi hao walipenda kujua utaratibu mzima wa uunganishwaji umeme.
Kama hivyo unavyoona umeme kwetu haupo. Kwa hiyo shida inakuja hapo, nauza juisi lakini zinakaa muda mrefu kwa sababu watu saizi wanataka vitu vya baridi. Mtu anatoka hapa anaenda kununua huko kwa Malozo vitu vya baridi, lakini hapa hamna. Kwa hiyo juisi zinakaa tu bila friji hamna, umeme hamna. Lakini hapa umeme ungekuwepo ningefunga juisi na pia hata mimi kipato kwangu kingeongezeka. Lakini kinashindwa kuongezeka kwa sababu vitu vingine hamna. Kwa mfano hapa huwezi kuuza maji ukafunga maji, huwezi kufunga askilimu, utaziweka wapi? Huwezi ukafunga maji ya moto ukauza ya moto. Juisi hapa zinakaa muda mrefu kwa sababu ni za moto. Muda mwingine mtu anahitaji kitu cha baridi lakini hapati. Na sisi tuna hamu ya umeme. Hicho tunaomba chochote watakachoamua, watakalopanga kwamba tuwe tunalipa kidogo kidogo, sisi tutakuwa tayari. Kwa sababu tunaathirika sisi na watoto wetu pia wanaathirika. Mtoto leo ukimbeba ukimpeleka kwa ndugu anaanza kuogopa. Anaogopa TV, hajawahi kuiona. Anaogopa. Kwa hiyo tunaomba watusaidie ili wasaidie na vizazi vyetu.
Kinachotukwamisha ni nguzo ndefu zenyewe, kwa sababu ule unayepita kule barabarani hauwezi kukidhi umati ulioko hapa kitongoji hichi. Kwa hiyo sisi tukaambiwa kwamba tunasubiri tuwekewe transformer hapo shule. Nimefuatilia hivyo transformer, wakaniambia nguzo zimefika. Nikaenda tena, wakaniambia sasa bwana, inabidi nini documents zitoke mkoa zituruhusu sisi kutoa hizi nguzo kwa ajili ya mradi wenu, kwa sababu huo umeshakuwa mradi. Kwa hiyo tangu nianze kufuatilia mpaka hapo, kilichotukwamisha ni kwamba wanataka kutuwekea transformer ili tuweze kugawiwa umeme eneo letu. Hatujui gharama mnazosema kwamba zimepunguzwa kijijini ni kiasi gani, na hatujui sisi mnatuhesabu tuko kijijini ama tuko mjini, hatujui. Upo. Sasa vile vile haya mngetuweka wazi ili tujijue tuko mjini ama tuko shamba. Na je, kama tuko mjini tulipe ngapi, na kama tuko mjini tulipe ngapi? Hayo yote tungeomba mtuwekee wazi, hata tunapoendelea na mchakato wetu tunajua kwamba tunajipanga vipi.
Kwa eneo hili ambalo tumelitembelea la Magore,
Ndio.
miundombinu yetu haiko mbali sana. Kwa taarifa tu nilizonazo ni kwamba kuna utaratibu tunafanya wa kuwaletea huduma hapa. Na utaratibu huo uko mbioni kukamilika. Nafikiri muda sio mrefu utaona mafundi wetu wanaingia huku na kuchakarika ili muweze kupata huduma ya umeme.
Nashukuru kwa
Kwa hiyo sasa nafikiri na nyie mkae mkao wa kula ili mpate huduma hiyo ya umeme. Umeme ukifika tu mwanze kuchangamkia fursa.
haina shaka.
Huku maeneo haya ni maeneo ya mjini. Kwa bahati, tuseme ni bahati mbaya au nzuri, kwa upande wa Dar es Salaam maeneo mengi yako mjini.
Ndio.
Kwa hiyo hapa gharama ambazo mtatozwa ni gharama za mjini.
Ndio. Mjini.
Kama unavyo, nafikiri unajua kwamba sasa hivi tuna gharama za mjini na kuna gharama za vijijini.
Ndio. Shamba.
Kwa hiyo sasa gharama pia zimeshushwa. Hata gharama zile za mjini zimeshushwa kutoka kwenye ile 400,000 kwa service line ya kawaida 455,000 mpaka sasa hivi 320,000 karibu na 21 na 20,900 na kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ni gharama ambazo mtu unaweza ukazimudu. Na pia katika swala la malipo unaweza ukalipa kwa huyu mteja ambaye yuko ndani ya mita 30 ambaye anatozwa 320,000. Anaweza akalipa pia kwa awamu. Kama una hela leo lakini unaweza ukalipa kwa mfululizo kwa awamu miezi mitatu mfululizo. Unalipa mwezi wa kwanza unalipa kiasi fulani, unagawanya kile kiwango kwa mara tatu.
Kwa hiyo sio lazima ulipe chote kwa mkupuo. Kwa hiyo ukimaliza tunakufungia umeme. Na pia kwa kuwa nyewe mtakuwa kwenye huu mradi, wengi najua kwamba miundombinu itapita karibu sana. Kwa wale ambao itapita mbali, nafikiri haitazidi nguzo moja, kitu kama hicho. Kwa hiyo nategemea, kwa sababu na leo nimekuja na mpimaji wetu hapa, picha alionipa ni kwamba tayari eneo hili ameshalitembelea, na kama ulivyosema kwamba ameandaa michoro na kila kitu. Yeye sasa hivi anachokamilisha, na hizi mvua pia zimechangia kuchelewesha kidogo, lakini tungekuwa tumeshaanza zoezi.
Kuni kusambaza umeme nchi nzima. Tanesco, Tanesco, tunayangaza maisha yako, tunayangaza maisha yako.
Mtakumbuka kwamba miaka miwili hiyo gharama ya umeme kuunganisha umeme tu ndani ya nyumba, kuweka umeme wako ilikuwa ni shilingi 450,000. 450,000 kwa mtu ambaye hahitaji nguzo, yeye ni ndani ya mita 30. Kwa hiyo alikuwa analipa 450,000. Hiyo tunasema single phase, umeme wa njia moja. Alikuwa hahitaji nguzo, alikuwa analipa 450,000. Sasa kwa serikali kuona umuhimu kwamba ni lazima kila mwananchi apate huduma ya umeme, kila mwananchi atumie umeme kama chanzo cha kipato, serikali ilishusha gharama hizo. Sasa hivi mteja kama uko ndani ya mita 30 na huhitaji nguzo, kwa upande wa vijijini tumewapa kipaumbele kwa sababu hata kipato chao ni kigumu kulinganisha na watu ambao wako maeneo ya mijini. Kwa hiyo serikali iliona kwamba ni lazima sasa wale wa vijijini tuwapunguzie ili nao wawe na uwezo wa kuweka umeme kwenye majumba yao. Kwa hiyo sasa hivi mteja wa kijijini ukitaka kuunganisha nyumba yako umeme ndani ya mita 30, yani kama kutoka umeme ulipo mpaka nyumba yako ilipo hazijazidi mita 30, unatakiwa ulipe 150,000. Hiyo ni gharama bila kodi, 150,000 tu. Hiyo ni gharama bila kodi. Basi nyumba yako tayari tutakuwa tumesha kuwekea umeme. Lakini kuna wale wa mijini kwa njia moja hiyo hiyo, lakini ndani ya mita 30. Yaani uwe eneo ambalo umeme ulipo mpaka nyumba yako ilipo huhitaji nguzo yoyote, ndani ya mita 30, unatakiwa ulipe shilingi 272,000. Hiyo ni bila kodi. Ukiongeza na kodi inaweza ikaenda mpaka 320,000. Kwa hiyo hiyo ni gharama ambayo ndani ya mita 30 huhitaji nguzo. Pamoja na jitihada hizi ambazo nasema serikali imeweka au jitihada hizi ambazo serikali inazichukua, ni kwamba kuna gharama maalum ambazo zimetengwa kwa ajili ya mikoa ya Lindi na Mtwara. Sasa hivi kwa wananchi wote wa mikoa ya Lindi na Mtwara, gharama za kuunganisha umeme, ukiacha hii miradi ya umeme vijijini, gharama za kawaida za Tanesco ni 99,000 tu. 99,000 tu. Kwa hiyo mwananchi yoyote kwa mikoa ya Lindi na Mtwara ambaye anataka kuunganishiwa umeme huu wa Tanesco ni shilingi 99,000.
Baadhi ya wananchi wa Magoe Kitunda wanaotumia nishati mbadala wamekiri kuwa umeme wa Tanesco ni wa uhakika zaidi, kwani wanaweza kuutumia kwa matumizi mengi zaidi ikilinganishwa na umeme unaotokana na nishati mbadala.
Badala ya umeme wa Tanesco ndo kama hivi natumia hii sola. Sola sijaridhika nayo, yaani sola ina gharama kama hivi mvua ikinyesha, yani huangalii kama ni taarifa ya habari au labda saa ingine hata umeme mwanga wenyewe, tuseme umeme wenyewe unakuwa hauwaki kwa sababu jua halijawaka.
Baadhi ya wananchi walitaka kujua, je, ni muda gani inachukua hadi kuunganishiwa umeme?
Unakuja kuomba umeme, unapewa surveyor anakuja kufanya survey, lakini baada ya kuwa umefanya survey na kuja kulipa, ni taratibu gani zinafuatia au kuna time frame gani ambayo yani ni time frame ambayo unatakiwa uwe umeshapata umeme? Hilo lilikuwa ni swali la kwanza. Na swali la pili, unapokuja kuomba umeme ukaja kufanyiwa survey, pengine nyumba yako inakuwa iko mbali kidogo na unahitaji nguzo zaidi ya moja. Sasa chaji zake zinakuwa vipi? Unapokuwa unahitaji nguzo zaidi ya moja, labda mbili tatu, ni zote unalipia kwa bei sawa au kuna baadhi ya nguzo unapewa au kuna bei tofauti? Kuna nguzo ambazo unalipia na kuna nguzo ambazo unapewa na Tanesco bure.
Hivi sasa Tangu siku ya kwanza mteja anapoomba huduma ya umeme, si zaidi ya mwezi mmoja mpaka kuunganishiwa umeme, na kama kuna tatizo lolote, shirika hutoa taarifa kwa mteja husika.
Maombi ya kujengewa umeme, kuwekewa service line. Maombi haya huwa tunayafanya katika siku za wiki, yani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na kwa sasa hivi utaratibu ni kama ifuatavyo. Mteja anapokuja siku ya kwanza anatakiwa aje na picha moja ambayo ni colored, na akishakuja pale tunajaza particulars zake zote kwenye kompyuta, kwa sababu sasa hivi tumecomputerize maombi ya awali ya umeme. Kwa hiyo tukishachukua data zake zote na tukishaziweka kwenye kompyuta, then siku inayofuata mteja anatakiwa akajaze ile fomu kwa contractor aliyemwekea umeme, na mara atakapoirudisha ile fomu ya maombi ya awali, basi tunairejista kwenye system zetu na kesho yake tunaenda kumpimia. Na tukishampimia mteja, basi tunakuja tunachora kuonyesha network yetu iko vipi maeneo pale ambapo ameomba umeme. Na tukishampimia na tukishaingiza kwenye system yetu, basi tunampigia simu siku inayofuata. Tunampigia simu kwamba fomu yako iko tayari, aje kulipia. Kwa hiyo ukija kuangalia ni kwamba kuanzia pale mteja anapoomba umeme mpaka anapolipia, sasa hivi muda umepungua kutoka ile zamani ilikuwa mtu ana process inachukua muda wa mwezi mzima, lakini sasa hivi mteja anachukua ndani ya siku 3 mpaka 4 tayari mteja anakuwa amelipia. Na akishalipia fomu yake tunaiprocess, tunachukua vifaa store na tunaenda kumjengea service line yake. Na kwa sasa hivi tumekuwa tukijitahidi, wateja wengi wanajengewa ndani ya siku 7 za kazi.
Baadhi ya wateja wanaotumia huduma ya umeme walitaka kupata elimu zaidi kuhusu gharama za makato kwa watumiaji wa umeme.
Ningependa kujua kwa uongozi wa Tanesco na maofisa wa Tanesco, ofisini kwangu pale huwa tumejiwekea taratibu ya kulipia luku kila mwezi 150,000. Lakini ninapata shida sana kwa sababu unapolipa 150,000 ule mwezi unaweza usifike, baada ya wiki mbili umeme ukaisha. Na inabidi tena tulipe tena. Kwa hiyo unakuta kwa mwezi mmoja tunalipa mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo inatuwekea matatizo kwenye bajeti. Yaani tunakuwa tunapata shida ya kubalance budget. Na ukiangalia mimi ndo nashughulika na swala zima la masuala ya umeme, kufuatilia umeme, kusambaza umeme ndani ya ofisi na vitu vyote vinavyohusiana na umeme pale ofisini kwangu. Kwa hiyo inaniwia vigumu inapofika mwisho wa mwezi kubalance budget katika mkuu wa fedha. Kwa hiyo ndo maana nikaona leo nije Tanesco ili niweze kujua ni tatizo gani linalosababisha mwezi huu umeme uwe mwingi na mwezi unaofuata umeme uwe kidogo, na unakuta kwamba zile unit unazonunua aidha zinapanda au zinashuka. Je, kuna vitu gani ambavyo vinaongezwa ama vinapunguzwa ndani ya zile ruku ili tujue na tuweze kufahamishana ndani ya maofisa wetu na wafanyakazi wengine ili tusiwe na tatizo ndani ya ofisi zetu.
Sasa labda nieleze kuna kuhusu mambo ya gharama za kununua umeme. Tumekuwa na malalamiko kidogo kuhusu gharama ambazo zipo kwenye mteja anapoenda kununua umeme, kwamba kuna makato ambayo yanakatwa lakini wengi wao hawayaelewi. Nieleze tu kwamba kuna kodi za aina tatu ambazo zimewekwa kwenye gharama za mteja anaponunua umeme. Kuna asilimia 18 ambao unakatwa kila unapoenda kununua umeme. Hii ipo kisheria na ni sheria ambayo imepitishwa na Bunge. Kuna asilimia 18 ambayo tunaita ni ongezeko la thamani au VAT. Hili ni jukumu la kila Mtanzania kulipa kodi. Kila chochote unachokifanya, biashara yote unayoifanya lazima ulipe kodi.
Na tunalipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo 18% ipo kisheria, ni lazima mteja ukatwe unapoenda kununua umeme. Kuna kodi nyingine ambayo ipo pia kisheria. Kuna 3% ambayo ni kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini. Hii pia iko kisheria na ni sheria ambayo ilipitishwa na Bunge kwamba ni lazima kila mtu anaponunua umeme ni lazima akatwe 3%. Hii 3% iweze kutumika kupanua wigo wa wenzetu kule vijijini waweze kupata umeme kama sisi wenzetu ambao tuko mijini tunavyofaidi. Alafu kuna 1% ambayo inaenda kwa wenzetu wa EWURA, na hii 1% ipo kisheria kwamba mtu anayesimamia huduma, anayedhibiti huduma. Kwa mfano EWURA kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanesco kama Tanesco inatoa huduma kama ilivyo shirika lenyewe linavyotakiwa lifanye. Kwa hiyo kama kuna matatizo Tanesco hayafanyi, EWURA yupo pale kwa ajili, kuna vitu ambavyo Tanesco havifanyi, EWURA yuko pale kwa ajili ya kudhibiti. Lakini pia kwa upande wa mteja kuna vitu ambavyo mteja anatakiwa, kuna majukumu yake ambayo mteja anatakiwa ayatekeleze. Kwa hiyo EWURA yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mteja kama mteja anapata haki yake na kuna majukumu yake kama mteja anayatekeleza. Kwa hiyo zile gharama, ile 1% ambayo inatoka pale ni kwa ajili ya kumlipa huyu mtoa huduma, nayo pia iko kisheria. Kwa hiyo hizi kodi zote tatu ukizichanganya utakuta unakatwa, kila pesa unayotoa utakatwa 23%. Kwa hiyo hiyo ni kodi. Na Tanesco tuko kama wakusanya kodi. Hii pesa inapoingia kwenye shirika tunaitenga, tunapeleka 18% serikalini kwa maana ya kodi ya serikali, VAT, na 3% tunaipeleka kwa ajili ya umeme vijijini.